Bwana Yesu asifiwe na Mungu akubariki. Mtumishi wa Mungu, unaendelea kutufuatilia huduma hii ya Trumpet Call Ministry. Mungu akubariki sana. Nipende tu kukukaribisha wakati huu na saa hii katika ibada, muda wote ambapo utaifungua na kuangalia video hii. Mungu akubariki sana. Bwana akuinue, Bwana akubariki. Taimba tenzi namba 10. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Ufariji peke yako sina mbinguni wala duniani pote, Bwana mwingine. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Rimaseketariabasika idariabaseteriamazatarabaista. Mungu, nalinua jina lako na kutukuza. Nasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako, asante Mfalme wa amani kwa nafasi hii na wakati huu. Bwana, tunapoenda kusoma na kujifunza na kuelewa na kutaka kujua zaidi na kuishi somo lako na maandiko yako Bwana, tunaomba neema, utufundishe, utugange mioyo, utufariji, ututunze wetu Mfalme wa amani, wala usituache katika kipindi hiki na katika dakika hizi. Tupe masikio ya kusikia, tupe masikio ya kuelewa, tupe moyo wa kuishi, tupe moyo wa kuyatunza kama zile mbegu zilizoanguka katika udongo mzuri, na tunatarajia Bwana mbegu ikadondoke kwenye udongo mzuri, tukali.
Kiri jina lako, tukakutukuze Jehova, tukalibariki jina lako. Utukufu na heshima na sifa wewe tu uchukue, wewe mfalme wa amani. Na kualika Roho Mtakatifu, karibu tena, karibu useme na sisi, karibu useme na watoto wako, karibu useme na huyu mama, useme na huyu baba, useme na kijana na binti na yeyote anayekufuatilia. Bwana, ninaomba ukaseme nao na kualika nguvu zako na uwepo wako Bwana. Mahali pengine Petro anasema hatuwezi neno lolote isipokuwa kwa yule Roho Mtakatifu. Hakuna neno ninaliweza, hakuna neno tunaliweza. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ukaseme na sisi. Amen. Amen. Mungu akubariki, ubarikiwe sana. Nimefurahi sana tena kuwa pamoja na nyie kushiriki maneno ya matakatifu siku ya leo nyingine tena nzuri ya kumbariki na kumtukuza Bwana. Najua Mungu ana namna nyingi ambazo anatumia watumishi wake, namna nyingi ambazo anatumia watu wake kusema na wewe. Yamkini Bwana amesema na wewe, tunaingia sasa ni mwezi mwingine na tunaendelea kwenye karibia, tunaelekea mwaka unaofuatia, mwaka mwingine wa 2025. Mungu, natamani Mungu aonekane kwenye maisha yako. Leo tutaenda kusoma somo, kichwa cha somo ni kushukuru. Kushukuru, ndio. Yamkini umekuwa ni mtu wa kushukuru sana. Yamkini umekuwa ni mtu ambaye haujawahi kushukuru. Yamkini umekuwa ni mtu wa kusahau kushukuru, vitu kama hivyo, lakini bado Mungu anatuhitaji tushukuru. Yaani kuna kipindi wakati tuko advance, tulikuwa tuko group na nikawa na marafiki zangu, tulikuwa tuko kama watu watano. Sasa kuna huyu rafiki yetu mmoja ilikuwa hata ukimpa kitu atakipokea, yani atabaki, yani utaona tu facial expression, yani vile namna sura yake inajieleza kwamba amekubali au ameridhia au anasema asante, lakini yeye kusema asante ilikuwa ni changamoto. Lakini sisi ni wanadamu, tulikuwa tunataka tusikie asante kutoka kwenye kinywa chake, yani kwamba atushukuru, yani hata kama tumemletea, tumeenda labda ni wapi nini, tumemchukulia chakula, tumemfanyia kitu chochote kile, tumemtafutia juisi au vitu hivyo, yani tunataka tu ili tusikie tu asante yake. Kwa hiyo tukaanza kusema huyu jamaa huyu hata ukimpa kitu hasemi asante. Kwa hiyo kidogo ikawa inatuvunja nini mioyo. Lakini kwa habari ya sisi tulikuwa tu ni wanadamu, lakini kuna namna ambayo mwanadamu pia ukimfanyia kitu, ukimwambia asante, yani yeye anaona wow, yeah, huyu mtu kanishukuru, huyu mtu yani hivyo, anapata na moyo wa kufanya kitu kingine tena, kwa sababu anajua yule mtu ni mtu wa shukurani, ni mtu mwema sana, ni mtu ambaye anashukuru, yani umpe kidogo, umpe kikubwa, yeye anashukuru. Kwa hiyo kama sisi ni binadamu, tuna tabia ile ya kusema kwamba tunatamani tuone, tunatamani shukurani, tunatamani yani tuone kabisa zile tuone mtu hata ukimtendea jambo anakushukuru, au sisi wenyewe tukifanya jambo kwa mtu au mtu akitutendea tushukuru. Ndivyo navyo Mungu anavyotaka, kwa sababu Biblia inasema kwamba tumeumbwa ni kwa sura na kwa mfano wake. Kama ni kwa sura na kwa mfano wake, namna ambavyo yeye anapendwa kushukuriwa ndivyo na sisi tunavyopenda kushukuriwa. Kwa hiyo kama sisi tunapenda kushukuriwa, ni zaidi sana yule Mungu aliyetuumba. Anasema tushukuru, tushukuru. Tutaenda kusoma kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 75, Zaburi ya 75 na ule mstari wa kwanza tu, anasema E Mungu, twakushukuru, twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu, watu huyasimulia matendo yako ya ajabu. Anasema Mungu, twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu. Na of course jina la Mungu liko karibu mno kuliko majina ya mababa, kuliko majina sijui ya wazazi, majina ya wapenzi, ya waume, ya wake, ya mashangazi na wajomba, ya wakuu wa mikoa, ya watu mabosi zetu. Jina la Mungu liko jirani sana. Kwa hiyo tukiweza kushukuru, ukiweza kushukuru, inakuwa ni namna fulani hivi ambayo kwa Mungu, yani kwanza inamvuta sana karibu Mungu. Anasema Bwana, jina lako liko jirani. Anasema kwa kuwa jina lako liko karibu, watu huyasimulia matendo yako ya ajabu. Watu tunamshukuru Mungu kuna muda mwingine ni kwa ajili ya matendo ya ajabu ambayo Mungu ameyatendea wengine. Kuna time unaweza kafika makanisani ukakuta watu wanatoa shuhuda zao, wanamshukuru Mungu. Lakini kumbe inatupasa hata na sisi wengine tumshukuru kwa sababu vile watu ambavyo Mungu amewatendea. Haya, na ukiangalia tutaangalia tena pia kwenye kitabu cha Zaburi ya 92 mstari wa kwanza anasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimba jina lako uliye juu. Mstari wa pili, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Mstari wa tatu, kama chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi.
Mstari wa 4, kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Huyu ni mtu bado tunaona anaendelea kumshukuru Bwana. Anasema Bwana ninakushukuru. Anasema neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako uliye juu. Yaani hakuna namna nyingine sisi kama wanadamu tunaweza tukatoboa pasipo kumshukuru Mungu. Ni Mungu ameturehemu. Tumekuwa na maombi mengi, tumekuwa tukitamani tupate vitu vingi, tumekuwa tukitamani tupate yani mambo mengi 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 ambayo kiuhalisia yani mengine ni juu kabisa uwezo wetu. Tumekuwa tukimwomba, wengine sisi wanaomba magari, Mungu awape magari, wengine wameomba Mungu awape nyumba, wengine wameomba Mungu awape mapikipiki, wamemwomba Mungu awape kazi. Kila mtu amemwomba Mungu kwa kitu ambacho yeye anaona kinamfaa au kingemsaidia, lakini tunasahau kushukuru tu hata kwa yale ambayo Mungu ametukirimia, kushukuru kwa yale ambayo Mungu ametutendea. Kwa mfano hivi sasa, unajua mtu anaweza kaa anaomba gari, sio vibaya kuomba gari, alisema atatubarikia of course, lakini kwenye magari hayo kuna wengine wamepata ajali, tunasikia vita, tunasikia watu wamepata ajali, yani kila kukicha leo unasikia ajali, ajali, ajali. Wengine wameomba wapate pikipiki, ndio hivyo unasikia ajali. Muda tu kidogo nilikuwa nimetoka nje, kuna mahali sasa ile natembea barabarani, naongea na simu, yani nasikia kitu kinalia cha, ile kugeuka pembeni ni barabarani, mtu pikipiki yani imemwangusha, si kwamba amegongana na mtu, hapana, ila tu kadondoka yani hivyo, lakini ashukuriwe Mungu akawa amepona. Kwa hiyo sijajua labda alivyoelekea huko hospitali labda namna gani. Kwa hiyo unakuta ni tumeomba vitu vingi ambavyo ni vikubwa, lakini kwenye hivyo vitu ambavyo tumeomba ni vikubwa, kuna muda Mungu anataka tushukuru hata kwa vidogo alivyotupa. Tukiweza kushukuru kwa vichache, yeye anaweza kutuongezea vitu vingine vikubwa. Wengine kwa mwaka huu wameondokewa na wapendwa wao, wameondokewa na ndugu zao, wameondokewa na waume, wengine wameondokewa na wake, wengine kama ni biashara zimefilisika, wengine kama ni maduka yameisha, wengine kama ni kazi, yani ameomba ameomba amechoka, wengine wameomba waume hapa lakini hamna aliyepata. Mwingine ameomba apate mke hajapata, mwingine ameomba apate tu mtaji hajapata, mwingine ameomba ndoa yake iwe na amani, lakini anavyozidi kuomba ndo anaona kabisa, yani huyu baba ndo kila siku anakuwa anabadilika, yamkini huyu mama kila siku ndo anakuwa anabadilika. Mwingine ameomba tu kwa ajili ya watoto wake, Mungu amsaidie watoto wake, lakini haoni mabadiliko. Lakini tunasahau kushukuru hata kwa yale ambayo Mungu anatenda. Kuna muda Mungu mwingine anatupitisha kwenye viwango, kwenye njia ambazo ili tuone tu utukufu wake. Anasema tutasimulia matendo yake ya ajabu. Na huku kwenye Zaburi tumesoma awali inasema kwamba Mungu tunakushukuru, watu wanasimulia matendo yake. Kama watu wengine wanasimulia matendo yake, hata kwetu tutasimulia matendo. Haijalishi hujaona leo, haijalishi labda au umeona yani wenzako wamepata. Wewe unaweza kuwa umeomba kitu jirani yako akapata, wewe ukakosa. Ni kama umepanga foleni, afu ile foleni imefika, mtu wa mbele yako amepata, wewe umekosa. Yani vile unavyojisikia ile namna. Lakini bado usikate tamaa. Mungu yamkini cha kwako anakiandaa kitakuwa beta na kizuri zaidi. Kama yani ni kwa namna ambayo Mungu na kwa ajili ya utukufu wake. Kuna somo lililopita tulikuwa tunajifunza kwa habari kwamba Mungu anafanya njia. Yuko kutengeneza njia yako, yuko kufanya njia ya kwangu, yuko kufanya vitu ambavyo havielezeki. Wengine wameingia kwenye madeni, wameingia kwenye shida, wameingia kwenye mambo ambayo hawajaona yani kabisa, naona yani huu mwaka natamani niingie tu mwaka mwingine, lakini usiingie mwaka mwingine bila kumtukuza Bwana, bila kumshukuru Bwana. Unapoomba hivyo vitu vyote, Mungu anaachilia baraka. Wengine kwenye mwaka tumezika watu wangapi? Umehudhuria misiba mingapi? Umeenda kwenye misiba mingapi? Mingine misiba ilikuwa iko ndani ya nyumba yako, lakini si amekuacha wewe Mungu. Anataka kuna mahali umtukuze, mwambie Mungu nakushukuru. What if mimi ningeenda? Vipi kuhusu hao watoto wangu? Yaani wewe ungeenda, yani vipi kama ungetangulia wewe ungeondoka, ungewacha au watoto pengine? Au vipi wewe ungetangulia ungemwacha labda huyo mume? Unahisi angeishi katika mazingira gani? Mungu alikuona kwamba unaweza ukavumilia, ndio maana amekuona akubakishe. Haya, umesoma na marafiki zako wangapi? Au mtaani tu umehudhuria misiba watu wangapi? Kwani wenyewe walikuwa wana haki sana? Au wewe ndio una haki sana? Au kwamba wao wametenda dhambi sana? Mbona tunaishi ni kwa neema tu. Anasema tunaishi ni kwa neema. Kuna muda ndio wewe unaweza ukajiona umekosa vitu, lakini wako watu ambao wamekosa hata mikono hawana, hata miguu hawana. Yaani watu wengine sasa hivi mwaka mzima huu wamehudhuria ni wako hospitali, wanahamishwa wodi hii, wanapelekwa hii ICU, anapata nafuu kidogo, anapelekwa maodi mengine, anarudi tena. Sema tu hatujapata nafasi ya kutembea, tunapata ile kiburi cha uzima, hatujamtukuza Mungu, hatujamshukuru tu hata kwa pumzi. Kuna siku moja ushai kumuomba Mungu, Mungu naomba uniongeze pumzi ya mwezi mzima, naona kama sielewi elewi. Haujawahi, kwa sababu unaona ni mzima tu, lakini wako watu Ombi lake tu ni kubwa, ni juu ya hiyo pumzi unaoivuta wewe. Hilo ndo ombi lake, yaani ndo anachoomba, anachoomba apate, anachoomba Mungu ampatie. Yaani ndo katika hicho anasema, Mungu ukinipa pumzi nyingine tena nitakutumikia. Bwana ukinipa nafasi nyingine ya pili nitakutumikia. Lakini sisi tuko wapi? Mbona sisi tumemsahau Bwana? Tunalingia vitu tulivyo navyo. Yaani tunatamani mambo makubwa, lakini tumesahau kumtukuza Bwana kwa vile vitu vichache alivyotupa, kwa huu uhai wa thamani tu. Na kuna namna nyingine tumeshindwa kumshukuru Bwana hata kwa ajili ya wokovu. Unajua wako watu wengi wanapata shida, wako watu wengi yani wanateseka, yani wanateseka. Kumshukuru Mungu tu kwa ajili ya wokovu, kwamba Yesu nakushukuru pale msalabani Baba ulikufa kwa ajili yangu, yani hukuona viumbe wengine wote ukanichagua mimi. Kati ya watu wangapi ulinichagua? Mungu ni nani akuchagua tu kwa ajili ya wokovu wako uliopata leo? Unashindwa kumshukuru Mungu. Wako watu wanatamani wapate hiyo neema, wameshindwa, wamejaribisha, yani namna kama hiyo. Kuna muda nilishai kusema kwenye vipindi vilivyopita, kama utaendelea kutufuatilia, nakumbuka kwenye masomo yangu ya kwanza mwanzoni mwanzoni kabisa kwamba umechagua njia gani, kitu kama hicho. Nilikuwa natoa ushuhuda juu ya maisha niliyoishi kwa kifupi tu, lakini kuna muda ambapo yani mimi mwenyewe nilikuwa naweza ndio nikaa niko baa nimelewa na vitu kama hivyo, lakini nikiwa niko alone, yani nikiwa sina company, sina nini, yani nalia, natafuta ile tu, yani natafuta Mungu, yani mahali popote ulipo, naomba unisikie, naomba uniokoe, mbona niko tu kwenye dimbwi hili nateseka, mbona yani naumia, niko kwenye mateso, niko kwenye shida, naomba Mungu tu, naomba anisaidie kinamna ambavyo yeye atanisaidia. Watu wapo huko wanapata shida, ndugu yangu, watu wanafanyiwa vitu viovu, watu wengine wako yani, wengine ni wachawi, wanaambiwa watu ndugu zao, wanatoa lakini hawana furaha, hawana amani, yani hawatajiriki. Wengine wameomba utajiri ambao haueleweki eleweki, wanaishia tu kulala chini, wanaishia kufanya vitu ambavyo havieleweki. Wengine masharti yao ni kutembea na wanaume, wengine masharti yao ni kutembea na wanawake, wengine masharti yao kulala na majini, kulala na majoka. Yapo mambo kama hayo. Yapo. Yani ukiwa umekaa tu kwenye ulimwengu wa hivi, unaweza kuona vitu hivyo wanavisema tu. Watu wanapitia changamoto na shida. Kwa ajili ya wokovu huu, kwa nini tusimshangilie Bwana? Kwa nini tusimtukuze Mungu? Kwa ile tu ametuokoa. Hatukustahili. Hatukustahili kabisa. Kwa namna ambavyo ulikuwa wewe, kwa namna ambavyo mimi nilikuwa, sikustahili. Kuna namna nyingine nashangaa, yani hivyo nilikuwa siwezi hata kwa, unajua kuna ile time inafika mtu labda ni muongeaji au nilikuwa siwezi hata nikaongea bila kunywa pombe. Yani nikaa mcheshi, ukiona tu niko mcheshi, ujue tu kuna namna hapo nimeshapiga ya kupiga. Yani si darasani, si wapi, yani natembea na chupa ya Pepsi. Hiyo chupa ya Pepsi unakuta ina vitu, yani ina mambo mambo. Kwa hata mimi yani mda unakuta nimechangamka. Lakini ukianza kufuatilia background ya hiyo kuchangamka, kuna vitu vingine. Lakini sasa hivi tunalo tunda la Roho Mtakatifu ambalo ni furaha, yani ni automatic tu. Kuna muda unacheka yani hata na kitu ambacho hakijakuchekesha. Kuna muda unafurahi tu, watu watakuuliza mbona unacheka, yani mbona una furaha namna hii? Ni basi tu tuko kwenye pendo la Kristo. Yeye anatupa amani, anatupa furaha. Kuna muda mwingine unaweza ukawa yani una hali mbaya lakini unacheka, yani unafurahi, unatabasamu. Si kwamba huna shida, shida zipo, yani una vitu ambavyo unavihitaji lakini unacheka. Ni vile tu Baba ameamua kukupa ile, yani kwanza anakupa amani. Wewe unadhania kwa nini Yesu alikuwa anaweza kulala hata wakati wa gharika? Ni ile amani aliyokuwa nayo. Haikuwa rahisi tu wewe ulale tu kwenye magharika. Hauwezi ukalala. Yani ndio ile namna ambayo Roho Mtakatifu ana seteria matazarabas rika senderabas ribaseke. Kwa Mungu akubariki sana mpendwa. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kuna namna unajikuta tu unacheka. Hasa hapa nilikuwa nacheka nini? Nikawa naona kama sikubonyeza ile recording button. Sasa sioni kama na record. Nikawa nacheka, oh my God. So I have to do this again. Na namtukuza Bwana. Kwa hiyo ndio maana nikafurahi. Mwana Mungu akaona nichekeshe tu hata kwa mahali hapo. Kwa hiyo Mungu atubariki jamani. Mungu akubariki pia. Usiache kumshukuru Bwana. Tunaingia kwenye huu mwezi tu kwa 12, ndio mwezi wa mwisho. Una mambo mengi uliyomhitaji Bwana akufanyie. Unaona kabisa nilimwomba Bwana na lile. Usianze kulia, usianze kulia ukavunjika moyo, ukaona Mungu mbona mimi umeniacha. Uliona mwenzako anafanya tendo, Mungu mbona ulisema ni mwaka huu hujafanya? Tulia mama.
Uliona sijui mwenzako anapata mtaji, Mungu mbona huyu umemfanya? Tulia, huyo ni yeye, wewe ni wewe. Uliona sijui mtu mwingine kafanya hiki kafanya kile ambacho umekiomba, tulia, Mungu anakupa mema hiyo, atakupa amani, maana Mungu wetu anasema yeye yuko jirani sana na sisi. Kwa usiache kumwomba wala usiache kumtegemea. Yeye ni Mungu ambaye anafaa, yaani ni Mungu ambaye anatenda. Shukuru tu, mwambie Mungu nakushukuru kwa mambo yote yaliyopita, ambayo ya sasa, ambayo na ya baadaye. Yamkini mengine sijaona, Mungu unafanya. Uko kunitengenezea hata huyo mume wangu ambaye naona ananisumbua leo. Mwambie Mungu unatenda, uko kunifanyia njia hata mahali ambapo naona nilikata tamaa. Uko kunifanyia njia hata kwa habari ya wokovu juu ya familia yangu ambao niliona kabisa wako wanavuta bangi, ni walevi, wanategemea miungu mingine, waganga na vitu kama hivyo. Mungu nakushukuru hata kwa ajili tu ndio sijapata kazi, lakini niko hapa nalitukuza jina lako Bwana. Naye Mungu atakubariki. Kwa Mungu akubariki sana. Mshukuru tu Mungu. Haijalishi yani umeona, unaona ugumu, unaona shida, unaona kuchanganyikiwa, yani unaona kabisa ni mambo hayaendi. Ulimwomba Mungu vitu haviendi. Mungu ana njia, atafanya njia kwako. Usichoke, usikate tamaa. Mungu anaenda kufanya jambo litakayokuwa ni bora sana kwako. Wewe mwenyewe utashangaa ukuu wa Mungu. Wewe mwenyewe utasimulia matendo makuu ya Bwana aliyokutendea, na Bwana watu watashangilia. Kwa namna utashangilia wewe, watashangilia wengine. Umekaa ndio muda mrefu kwenye ndoa hujapata mtoto. Watakao kuwa na wa kwanza kushangilia ni watu wengine. Yaani watu wengine ndio watakaoshangilia. Umekaa sijui sana hujapata kazi, watashangilia watu wengine. Yaani wewe kuna muda utaishiwa hata namna ya kushangilia na kumshukuru Mungu, watashukuru watu wengine. Kwa mshukuru tu Bwana kwa kila jambo alilofanya kwako, mshukuru. Tunaenda kuomba Mungu na kushukuru. Mwambie Bwana nakushukuru. Mwambie Mungu asante. Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa kunikomboa. Asante kwa kuniisha tena. Asante kwa kunipa wokovu. Asante kwa hewa hii. Asante kwa pumzi ninayoivuta sasa. Asante Baba kwa mahali hata napoishi. Maana wengine Baba hawana hata mahali pa kukaa. Kuna watu wengine ni vichaa, wanalala barabarani, wanalala sehemu zina baridi. Saizi tena ni kipindi cha mvua. Yaani kwa hilo tu mshukuru tu Mungu. Bwana asante kwa sababu amekupa mahali ambapo unaweza ukapumzisha kichwa chako. Amekupa mahali ambapo unaweza ukala tena vizuri, chakula chenye afya, chakula chenye virutubisho. Kuna wengine wameshindwa. Wewe unakula kwa mdomo kabisa, unajirisha na unachagua na vyakula. Kuna mtu mwingine anakula ni kwa mirija, amechoka, wamemtoboa koo, wamemtoboa tumbo. Yaani ni shida. Lakini wewe Mungu amekupa nafasi, mshukuru tu Mungu. Mwambie Bwana asante, asante kwa ajili ya neema yako. Mungu nalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya huyu mama ambaye alikuwa amekata tamaa, lakini najua leo amejifunza kwa habari ya kukushukuru, kwamba yote yaliyopita ni mapenzi yako, na bado ataendelea kukushukuru na anakushukuru kwa yote yanayokuja ambayo Bwana unaenda kumtendea. Amekuomba Mungu, amechoka, anaona kuchoka, anaona kukata tamaa, lakini bado Baba unamkumbusha neno moja, akushukuru tu. Asante kwa yule binti ambaye amechoka, anahisi amekata tamaa. Wewe Baba anakutukuza. Mungu endelea kumtokea, azidi kukushukuru tu ni wewe, maana hata uhai alionao na jina alilonalo sasa ni wewe tu umempa. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya kijana huyu aliyechoka, amekata tamaa, haoni mpenyo, haoni njia ya kuelekea, lakini ni Mungu unaweza ukafungua njia, ni Mungu unaenda kufanya njia kwa zile zinazokuja, zilizopita na za sasa. Bwana unaenda kujitukuza kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya kizazi hiki kibaya na cha nyoka. Bwana unatutulinda, Bwana unatutunza, Bwana unatusaidia. Unasema kizazi kibaya na cha nyoka hiki, kizazi ambacho kinapenda ishara na maajabu kuliko kulipenda neno la Mungu. Baba tunakutukuza tu hata kwa ajili ya kizazi hiki, kwa zawadi ya uhai. Mungu turehemu, Mungu usituache, Mungu usitupite. Bwana tunakutukuza. Tunajua Bwana mwaka unaokuja utakuwa ni wa amani, utakuwa ni wa furaha. Tutakutukuza Jehova Shama, watu watasimulia matendo yako. Kuna watu watarudi mahali hapa kukushukuru, kuna watu watakuja mahali hapa kutoa shukurani zao, kuna watu watakuja mahali hapa kutoa ushuhuda zao. Bwana ninajua Neno lako ni amina na kweli. Unasema kama mvua inavyoweza kushuka kutoka mbinguni kuja kwenye ardhi, yaani na lazima italeta mabadiliko, na neno lako halitarudi kamwe hivi hivi. Baba, tunajua neno lako kwa habari ya kushukuru tumelipokea, nasi tunataka tuishi katika kukushukuru. Tunakutukuza Baba, asante kwa wema wako, asante mfalme wa amani, asante Jehova Nisi, nalitukuza jina lako. Amina. Mungu akubariki sana, ubarikiwe na Bwana. Mungu akuinue, Mungu asikuache, Mungu akusaidie, usichoke, mshukuru tu Bwana, mwambie Bwana asante. Yaani kuna namna, cheka tu, mwambie Bwana asante, cheka, furahi, ndio mwambie Mungu anakushukuru. Yeah, yaani kuna namna tu, cheka, furahi, mwambie asante Bwana, umeniumba namna hii. Yaani hata tu kwa namna umeniumba kwa jinsi ya ajabu mno. Ukijiangalia mikono, unajiangalia macho, unajiangalia miguu, wewe Mungu amekuumba, wewe ni kifaa, wewe ni chombo chake kiteule. Kwa mshukuru Mungu, usikate tamaa, usichoke. Ya dunia ni yaache tu, shukuru tu, pata nafasi, mshukuru Bwana. Na ibada hii isiishie hapa, endelea kumshukuru Bwana, utakuja kushuhudia vile Bwana amefanya. Ubarikiwe. Naitwa Felister Joseph Nyaluke, na kukaribisha tena na tena tena kwenye huduma ya Trumpet Call Ministry. Mungu akitupa neema, tutakutana tena kwa wakati mwingine. Kwa sasa, uwe na siku njema, uwe na wakati mwema, na Bwana azidi kukubariki. Umshukuru na kumtukuza yeye. Amen. Mshukuru.